Haleluya, atukuzwe tena Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu wote, Mungu atupendaye. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukukaribisha kusikia tena neno lake, chakula cha roho kinachotujenga na kutukuza, tuendelee kumtumikia mfalme wetu. Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika kujifunza na kuendelea kumtumikia Bwana Yesu. Pole katika changamoto mbalimbali, mambo magumu au mazito pale unapopitia, ambapo pameumiza moyo, pamejeruhi moyo, lakini yuko Yesu atuponyaye, yuko Yesu atugangaye. Usiogope. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, asante kwa nguvu zako na kwa uweza wako Baba. Asante kwa pendo lako Mungu mwenye utukufu mwingi na neema, katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako tena yakatawale na kutimizwa tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa baraka ulizoziachilia kuja kwetu, kwa kuwa katika neno lako Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 umesema unaziamuru baraka zitujie, unaziamuru na zije kwa jina lako, kwa jina lako. Utusamehe Baba, ututakase, utusamehe pale tulipowaza vibaya, tukanena vibaya, tukaenda vibaya. Utuhurumie Mungu wa huruma, katika damu ya Yesu ninaomba. Ututazame kwa rehema na neema ninaomba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba wa utukufu na Mungu mwenye nguvu, utupendaye sana. Naomba Roho Mtakatifu tufundishe, naomba tuongoze, naomba ufunuo wako utokao kwako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen. Bwana akubariki na akujaze neema katika saa hii tena, na endelea kusikia neno lake. Tunaendelea na ujumbe huu unaosema mafuta ya furaha ya kweli. Mafuta ya furaha, furaha ya kweli itokayo kwa Mungu wetu wa kweli, Yesu Kristo Bwana. Mafuta ya furaha. Wapendwa, tunapojifunza hayo juu ya mafuta, mafuta yana kazi kubwa kama ambavyo masomo yaliyotangulia Jumatatu, Jumanne vile yameeleza. Kuna kazi kubwa katika mafuta, na hasa tunaposema mafuta ya roho, mafuta matakatifu, mafuta mabichi, kuna kazi kubwa. Mtu ambaye ana ugumu katika moyo wake, moyo wake ni mgumu, ni mgumu kuacha dhambi, ni mgumu kusamehe, ana ugumu huko ndani, kuna hasira, kuna uchungu, kuna ghadhabu, anahitaji mafuta. Panahitajika mafuta, ama mafuta kutoka kwa mtu mwingine mwenye mafuta aje amwambie maneno yenye mafuta matakatifu, ama mafuta Mungu mwenyewe aruhusu mtu huyu Roho Bwana amshukie aingie ndani yake, alafu aweze kuponywa sasa, aweze kutoka kwenye huo ugumu na kwenye shida aliyonayo. Ni kukumbushe kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 6. Hebu ona kidogo hapa. Isaya 1:6 anasema, tangu wayo wa mguu, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta, wala havikulainishwa kwa mafuta. Sikia neno hili, vidonda havikulainishwa, vimekuwa na tatizo kubwa na shida kubwa, wala havikulainishwa. Mafuta yanahusishwa kwenye kulainisha, kwenye uponyaji wa vidonda. Sasa kuna vidonda vimekaa ndani ya mioyo ya watu, kuna majeraha yamekaa ndani ya mioyo ya watu. Hayo majeraha na hivyo vidonda vinahitaji mafuta, mafuta ambayo yatalainisha, yaani wasikie neno au maombezi au sauti ya Roho wa Mungu, ili lile lililo ndani ya moyo liweze kutoka. Kuna watu wanahitaji faraja, na watu wanahitaji faraja, faraja itokayo kwa Mungu aliye mtakatifu. Na wewe ukipewa neema hiyo itumie, kwa sababu katika Agano Jipya tumepewa huduma inayoitwa huduma ya upatanisho. Katika Wakorinto, kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 7, wa 8, wa 9, tumepewa huduma ya upatanisho. Tunatakiwa kupatanisha, kuwasemea au kuwaondolea wale walio katika magomvi na mafarakano, sisi tuwapatanishe. Anasema tumepewa huduma ya upatanisho.
Neno la upatanisho ndani yetu. Wakorinto wa pili 5 17, 17, 18 na 19. Wakorinto wa pili 5 17, 18, 19, ukisoma hapo. Jina la Yesu litukuzwe. Kulainishwa vidonda, majeraha ya moyoni. Panahitajika mafuta, mafuta, mafuta ya kweli, mafuta ya kweli, mafuta ya furaha. Panahitajika mafuta ya furaha, roho ya furaha. Mioyo iliyoumia na kujeruhika inahitaji mioyo ya furaha ili pate kulainishwa, pate kuponywa kabisa. Zaburi ya 147, Zaburi ya 147, nitasoma Zaburi ya 147 mstari ule wa 3. Zaburi ya 147 mstari wa 3 anasema hivi: huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Ametaja moyo hapo. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao, na kuziganga jeraha zao. Lakini anachokitaja ni moyo. Kwa hiyo kuna moyo una majeraha, kuna mioyo ina majeraha. Kuna wengine wamepata majeraha kanisani, mahali ambapo hatukutarajia. Kuna wengine wamepata majeraha kwenye ndoa, wengine wamepata majeraha ofisini, kwenye familia, kwenye boma, kwenye jamii. Majeraha mbalimbali wameyapata kazini. Sasa Mungu ni Mungu ambaye huponya majeraha, huponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Yeye ndiye anayeachilia roho ya mafuta au mafuta ya roho, mafuta ya furaha ambayo anaweza akampa mtu akampeleka, kama vile ambavyo Haruni alimimina mafuta, kama vile Daudi alivyomimina mafuta. Anasema nimemimina mafuta, mafuta ya furaha, nimemiminia mafuta, nimempaka Daudi mtumishi wangu mafuta. Kwa hiyo Bwana anaweza kufanya kupitia kwa Samuel, akaenda kumpaka mafuta mwingine. Mungu anatutumia namna hiyo, ama yeye mwenyewe anaweza kufanya kwa namna nyingine kupitia Roho wake moja kwa moja. Sasa mioyo inatakiwa kuponywa. Kuna mioyo ina majeraha na maumivu. Kuna mioyo imeshindwa, imekuwa migumu. Wapendwa, kusamehe mtu, kusamehe inahitajika mafuta, mafuta ya furaha yamjilie, apakwe, ili aweze kumsamehe aliyemkosea, ili aweze kumsamehe aliyemuumiza, ili aweze kumsamehe ambaye amemtenda mabaya. Panahitajika mafuta ya furaha, mafuta ya furaha yaweze kulainisha moyo mgumu ulioshindwa kusamehe, ulioshindwa kuachia watu, ulioshindwa kuwa na furaha, uliokosa furaha, uliokosa kuachia dhambi, umekaa na ugumu, umeng'ang'ana na dhambi. Inahitajika mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha inahitajika. Bwana huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu ndiye awezaye kuponya, na basi anaponyaje? Ni mafuta ya furaha, kama tulivyoanza somo hili akionyesha juu ni ya mafuta ya furaha, kwamba kunayo mafuta ya furaha ambayo huweza kuyafanya akawafurahisha watu, watu waliojeruhiwa, watu walioumizwa, watu waliopigwa na adui zao, watu waliopigwa na adui zao, waliopigwa na adui zao. Panahitajika furaha itokayo kwa Bwana. Waliojeruhiwa na maadui zao, panahitajika mafuta, mafuta yatokayo kwa Bwana. Panahitajika mafuta, mafuta ya furaha kwa wale walioumizwa. Hebu nisome pia katika Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, mstari ule, Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari mmoja wa 27. Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 27. Twende tuone tena hapo. Bwana huziponya jeraha zao, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu akugange jeraha zako zilizo ndani ya moyo. Mungu akugange jeraha zilizokaa siku nyingi kwenye mwili wako. Pengine wengine kabisa walipigwa, alipigwa ukofi, alipigwa na fimbo, labda na mume wake, labda na mzazi wake, labda na yeyote, alipigwa kwa kitu au kwa mkono, na mpaka moyoni jeraha limeendelea kukaa. Na sana sana mtu akipigwa kwenye mwili kwa nje, kinachoenda kupokea maumivu wakati mwingi ni moyo, kwa sababu jeraha la nje linaweza likaponyeka, Alipoumizwa pakawa pamepona, lakini ndani ya moyo bado kuna uchungu na hasira, na hajasahau. Anatembea na ule uchungu bado, anatembea na yale maumivu ambayo yalipigwa kwenye uso au kwenye mgongo au kwenye mguu. Jeraha lile limepona, hapana kidonda tena, lakini kidonda cha ndani bado, yaani moyoni bado kuna tatizo, kuna hasira na uchungu na kuna ghadhabu. Hayo hayatakiwi kwa wana wa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu ziponya jeraha, uziganga jeraha, uziganga, uiganga mioyo, uiponya mioyo iliyoumia. Nyakati wa Pili 20:27 mstari wa 27 pale ninaosoma, anasema hivi: kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Bwana anaweza kuwafurahisha watu juu ya adui zao. Hawa walipigana, ilikuwa vita, lakini Mungu akafika mahali akawafurahisha watu wake. Anasema wakafika wenye furaha. Kisha wakaurudia kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, falme, mtawala, wanarudi kwenye mji wao, wanarudi Yerusalemu, wanarudi mahali pao kwa furaha. Kwa nini? Bwana amewafurahisha. Walipigwa, walipata mashambulizi, mapigano, lakini Mungu aliwafurahisha, aliwaondolea huzuni na maombolezo, akawafurahisha, akahakikisha amewafurahisha, akawapa furaha, wakarudi kwa furaha. Mungu huwarudisha watu wake kwa furaha. Mungu warejeza watu wake kwa furaha. Mungu waleta tena na kuwarudisha mahali pale walipoondolewa au pale walipofukuzwa au pale walipojeruhiwa, awarudishe hapo kwa furaha. Mungu akatusimamishe na sisi mahali petu alipopakusudia siku zote, hapo tukarudi kwa furaha. Wewe ulioondolewa kwenye nafasi, moyo wako ukaponywe na Bwana. Bwana akutazame kwa huruma. Mafuta ya furaha yakujilie, mafuta ya furaha yakujilie, mafuta ya furaha yakujilie. Moyo wako upate kufurahishwa, moyo wako upate kufurahishwa, uondolewe huzuni na uchungu, uondolewe maumivu. Mafuta ya furaha kwa jina la Yesu yakujilie. Angalia Nehemia sura ya 8 na mstari wa 10. Nehemia 8:10. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana akaponye, Bwana akaponye. Nehemia sura ile ya 8 na mstari ule wa 10 anasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu. Narudia tena, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu, wala msihuzunike. Anasema ondokeni, nendeni mle kilicho kinono, kilicho kitamu, kilicho nona, sio kilichokonda tena. Akaambia nendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, wala msihuzunike tena, wala msifadhaike tena. Kumbuka watu hawa walikuwa katika ujenzi, walikuwa katika kazi ya Bwana, walikuwa wamevunjwa moyo. Kuna habari ya kina Sanbalati, kina Tobia, namna ambavyo walikuwa wamekuwa maadui, wakiwazuia watu wa Mungu, wakiwatisha na kuwasumbua kwa muda mrefu, lakini Bwana akawafurahisha. Bwana akawafurahisha. Nehemia anaeleza mambo yaliyokuwa yametokea, mambo mengi. Ndipo hapo unapokutana zile habari za kina watu ambao waliwakatisha tamaa, wakaambia kitu mlichokijenga hiki hata mbweha wangeweza kukibomoa. Lakini anawaambia sasa, nendeni kwa furaha, mkale kilichonona, mkale kilicho kitamu, mkafurahie, kwa sababu Bwana hufurahisha watu wake. Bwana huwafurahisha watu wake. Shalom sana wateule wana wa Mungu. Haleluya. Bwana hufurahisha, Bwana hufurahisha. Anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Haleluya.
Furaha, Bwana akifurahi kwetu ni nguvu, kwetu ni ushindi, kwetu ni nguvu. Bwana wetu, haleluya. Kwa kuwa anasema wala msihuzunike, msihuzunike tena, usihuzunike tena kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Mfurahishe Bwana, sisi tumfurahishe Bwana, na kule kumfurahisha sisi tunapata nguvu, tutapata ushindi na uwezo na neema na fadhili. Furaha ya Bwana, Bwana akifurahi kwetu ni nguvu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana akifurahi kwetu ni baraka, kwetu ni ushindi, kwetu ni mashangilio, kwetu ni nguvu za rohoni. Mafuta ya furaha. Bwana akifurahi anatumiminia mafuta ya furaha, tunauletewa furaha ndani ya moyo, ndani ya maisha yetu, tunabaki na furaha tukimshangilia yeye aliye Bwana wa mabwana, yeye aliye mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo tunahitaji mafuta, mafuta ya furaha katika maisha yetu. Mioyo iliyoumizwa inahitaji mafuta, mafuta ya furaha. Watu waliotendewa mabaya na kuudhiwa na kushutumiwa wanahitaji mafuta ya furaha, wanahitaji mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha yanahitajika. Mafuta ya furaha yanahitajika. Mafuta ya furaha ndiyo yanayohitajika, na pasipo mafuta ya furaha huzuni itatawala, maumivu yataendelea, na kukata tamaa kutakuja, na kushindwa kutakuja. Tunahitaji mafuta, mafuta ya Bwana. Mungu akujazwe neema kabisa katika jina la Yesu Kristo, na fadhili zake zikaendelee kutawala na kumiliki na kumiliki. Zaburi ya 32 mstari wa 11 tena anasema hivi. Zaburi ya 32 mstari wa 11 anasema, mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha nanyi nyote mlio wanyofu wa moyo, nanyi nyote mlio wanyofu wa moyo, mfurahieni Bwana. Tunatakiwa kumfurahia Bwana Yesu, tunatakiwa kumfurahia kwa sababu yeye ametuletea furaha ya kweli. Yesu hakutuletea huzuni, ametuondolea umasikini. Alichukua umasikini akatuletea utajiri. Alituondolea dhambi, ametuletea wokovu. Alituondolea maumivu, ametuletea furaha. Maumivu ya kwake yamesababisha sisi tupate furaha na uponyaji. Ametuondolea nguvu ya magonjwa, ametuondolea nguvu ya kuonewa. Kuonewa hatuonewi tena. Matendo ya Mitume 10 na mstari ule wa 38, ametuondolea maumivu, ametuondolea akuonewa, ametuondolea, ametuletea furaha, furaha ya Bwana, mafuta ya furaha. Ndio akasema nawaletea roho. Huyo roho ndio mafuta, nguvu zake ndio mafuta, uweza wake ndio mafuta, na kule kutufanya tuondokewe na huzuni, kwa sababu kuna mavazi ya maombolezo, kuna mavazi ya huzuni, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi tumeletewa vazi la sifa, la kumsifu mfalme wetu Mungu wetu, la kumwabudu Bwana, kumwabudu Bwana kwa furaha. Katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mistari ya 37, 38, 40 kuendelea, anasema kumwabudu Mungu katika amani ya kweli na furaha. Hapo maana anaonyesha furaha, amani pamoja na furaha vinakwenda pamoja, viko pamoja, amani na furaha ya Bwana. Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki. Tuna haki mbele za Bwana, tumehesabiwa haki bure kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki bure kwamba tumestahili kuitwa watoto wa Jehova aliye hai. Basi wewe nenda na furaha, kwa sababu Mungu amekuhesabu kuwa mtoto wake, amekuhesabu kuwa kuhani, taifa takatifu, mtu wa miliki yake, mtu wa miliki ya Mungu. Tumemilikiwa na Bwana. Nenda kwa furaha, furaha ya Bwana Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya tena na haleluya milele. Lihimidiwe na kutukuzwa, litukuzwe jina lake Mfalme wetu, Mungu wetu, yeye atupendaye sana, atutakasaye kwa damu ya milele. Ni mwaminifu na mwema. Furaha ya kweli, furaha ya milele. Anasema tumfurahie Bwana, tumfurahie Bwana siku zetu zote, tumshangilie. Mafuta ya furaha. Zaburi ya 118 pia ukisoma katika mstari wa 15 anasema hivi. Zaburi ya 118 15 anasema, sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sauti ya furaha Sauti ya furaha, maanake kuna sauti ya furaha inatoka, sauti ya furaha huko ndani, roho wa furaha, mafuta ya furaha yanasababisha huu moyo, kinywa kitamke maarifa, kiseme kiongee, kiseme kiongee, aongee, aseme kwa sauti yenye furaha kabisa, atamke kwa furaha. Sauti ya furaha inatoka kwa mtu aliyejazwa na roho huyu wa Bwana, roho au mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha yakiwepo, sauti laini inatoka, sauti yenye furaha inatoka, sauti iliyo laini inatoka, sauti iliyo na furaha itatoka ndani ya mtu. Lakini mtu mwenye kuugua huko ndani, inatoka sauti haina mafuta, ni ngumu, anaweza akatukana, anaweza akasema laana, anaweza akaongea vibaya, anaweza asiweze kuongea, anaweza akawa na hasira tu. Ni kwa sababu uko ndani sauti ya furaha haipo, mafuta ya furaha hayapo. Lakini mwenye mafuta ya furaha ndani yake, inatoka sauti iliyo na furaha, sauti iliyo na furaha. Haleluya! Akubariki Bwana, atubariki Mwenyezi, atujaze maisha ya furaha. Ndio tulioletewa, sio maombolezo, sio huzuni, sio mahangaiko, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakushukuru Baba. Katika Isaya 1 mstari wa 6 unasema tangu wayo wa mguu mpaka kichwani, kichwani mpaka miguuni, kuna vidonda, kuna watu ni vidonda, ni maumivu, ni shida, lakini sauti ya furaha imo imani mwao wenye haki. Wewe ndio ulainishe vidonda. Naomba mafuta ya kulainisha vidonda, watu walio na maumivu kwenye moyo kwa sababu ya kupigwa, kutukanwa, kutendewa mabaya, kunyimwa haki zao. E Bwana, na kusihi kwa neema yako ukawapelekee msaada utokao juu kwako, wakafarijiwe mioyo yao. Wengine ni misiba wamefiwa, wengine ni maumivu mbalimbali ambao wameyapata, na kusihi kwa neema yako Mungu wa neema, katika jina la Yesu uwapelekee msaada wako kwa rehema na kwa neema, katika jina la Yesu, wakapate kuponywa, wakapate kutakaswa, wakapate kuponywa, wakapate kutakaswa katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikatutakase, damu yako ikatuponye, damu yako inayonena mema. E Bwana, uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu, kila namna ya ugumu na uzito uliokamata mioyo ukaondoke, ukaachie mioyo katika jina la Yesu. Maumivu ya siku nyingi yakaondoke ndani ya moyo wako, yakaachie nafsi. Baba, naomba roho wako na neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Baba, mioyo iliyo na maumivu na magonjwa na vifungo ikapate kuponywa sasa, maumivu yaondoke, giza liondoke, kila namna ya kuumia na kufadhaika kuachie moyo wako, moyo wako upate furaha ya Bwana, mafuta ya furaha yaje Baba. Wengine wameshindwa kusamehe, mioyo ni migumu, mioyo ni migumu. Naomba uponyaji wa moyo ule ulio mgumu, naomba Yesu kauponye kwa uweza wako, kwa damu ya Yesu. Mkono wa Bwana unaotakasa ukatakase, ukaponye, damu yako ikanene mema, moyo wako ulainishwe, mioyo ya watu iliyojeruhika, vijana wa kiume na wa kike, e Bwana kaiponye. Baba na mama yule aliyeumia kupitia mtoto au kupitia jambo lolote kwenye familia, naomba uponyaji, mafuta ya furaha katika jina la Yesu, mafuta ya furaha katika jina la Yesu, mafuta ya furaha katika jina la Yesu. Bwana akuguse, ugumu wa moyo uondoke katika jina la Yesu, ugumu wa moyo uondoke katika jina la Yesu, ugumu wa moyo katika kuachana na dhambi, katika kusamehe, na utoweke sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana akuvike uweza, Bwana akuvike na nguvu, asimame pamoja nasi tena, atusaidie. Baba, asante kwa huruma zako na kwa rehema zako na kwa fadhili zako, ni kwa jina la Yesu, amina. Na Bwana akuvike neema na nguvu na uweza sasa na siku zote. Tembea uweponi mwake na nguvuni mwake kila wakati na kila majira. Akutazame kwa huruma na rehema, akujaze fadhili Karibu sana na nikukumbushe kuendelea kutuombea kwa safari tulio nayo ya kupeleka uinjilisti vijiji kwa vijiji. Karibu tushiriki pamoja. Karibu sana na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Na namba za ushiriki utaziona hapo chini ya simu yako, utaziona ziko hapo, ambayo ni ya Airtel na Vodacom 0787 62 75 91. Lakini namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Ya Airtel ni 0787 62 75 91 91. Karibu nikukumbushe pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Bwana.